Soma hadithi hii tukaieleza, lakini kuna nimerejea kwamba Mtume alikuwa kwenye mimbar, akaja mtu akamwambia matara fi salati leili, Mtume akamwambia mathna mathna, ni mbili mbili. Faidha khashiya subha salla wahidan, ukichelea asubuhi itaingia swali moja, manake witri ni raka moja. Faautarat lahu ma salla, utaswali witri kwa vile uwezavyo kuswali, kama ni moja ni tatu. Sasa ikaja masala ya kuwa wa huwa ala almimbar, jumlatun haliyan, ile hali yake alipokuwa yule neno. Kisha akauliza matara, akaulizwa Mtume kwenye mimbar. Wanazuoni wengine wasema hii haionyeshi ni swalatul jumaa. Kuna mahali kwingi Mtume akija asema uhdhuru mimbar, leteni mimbar, aka kuna jambo ili manake awe kidogo juu huku hawa neno. Kisha Mtume katika juma aliweka ametoa sharti kwamba ansitu. Kuna hadithi kwamba lazima mkae kimya. Kwa hivyo ile hadithi haionyeshi kwamba ilikuwa ni juma.
Kwa sababu siku ya Ijumaa hakuna maswala. Kwa sababu siku ya Ijumaa hakuna maswala.
Mara ikiwa hata kama ilikuweko nadira, si kama kawaida. Nadira si kama kawaida. Madhhabi mengine kama Shafi al-madhhab, Hanbali wasema la la la, huwezi kuzungumza. Na pale ilitokea ni dharura. Shafi asema hakuna uthibitisho kwa kwamba ilikuwa ni Juma. Aliswali, alikuja yule mtu, jaa rajulun saala rajulu annabiya wa huwa ala almimbar. Hakusema alikuwa ni siku ya Ijumaa, na akazitoa hadithi mbalimbali ambapo kwamba Mtume alikuwa akiwa na jambo huita ile mimbar weko, akapanda juu akaielezea. Sisi hapa mimbar huni ni siku ya Ijumaa tu. Sasa tuko kwenye hadithi nyingine, an Aisha radhiallahu anha qalat min kulli layl, kila usiku, kad autara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiswali witri Mtume. Min awali layli, mwanzo wa usiku, wa awsatuhu, na katikati, wa akhirihi, na mwisho. Fantaha witruhu ila sahar, alikimalizia witri yake mpaka sahar. Hadithi hii ni dalili kwamba witri yakunu fi kulli layl, ilikuwa ni kila siku ya usiku. Almuhimu iwe ni akhir salati, iwe ni swala ya mwisho. Walihadha lam yakun fi akhiri llaili, ilikuwa haikuwa witri kwamba ni akhiri llaili tu. Saa nyingine akiswali Akiswali mwanzo swali, kisha akiswali katikati, akimalizikia akhirul layl. Kwa hivyo waweza kuswali, sema umekuja watu waswali tarawehe, waweza kuswali tarawehe kisha ukaswali witri. Watu wengine hutoka kwenye witri kwa sababu waswali usiku, haina haja kutoka, swali na watu, swali tatu. Ukifika nyumbani utaswali mbili, utalala, ukiinuka utaswali mbili tena, mpaka 11. Sasa amri, faida ya hadithi hii ni kwamba anna al-amra wasi'un fil witri, amri yenyewe iko wasi, waweza kuswali mwanzo, katikati, au waweza kuswali zote mwanzo na katikati na mwisho. Na hapa Mtume atunga ahwali za watu. Kuna watu wengine hawawezi kulala usiku, kuamka amka. Kuna wengine ahwali za watu waweza hata bila witri, yeye kila baada 1 hour 2 hours enda akikojoa, basi aswali kabisa. Yaweza kuwa ni rahisi mwanzo wake, manake unatoka msikitini hapa pale mwanzo waweza kuwa ni katikati, si mleza, pengine si rahisi kuinuka saa 6 saa 7. Na muhimu ni ile alivyosema yeye, ijalu akhira salatikum billaili witran, ijalie swala yenu ya mwisho ni witri. Wa an Aisha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 13 rak'an yutiru min dhalika bi khamsin la yajlisu fi shay'in illa fi akhirih. Hadithi hii ni mashuhuri inda ulama, na hii ni kana ni alikuwa Mtume we mara nyingi akifanya, haionyeshi siku zote. Manake kama hadithi ya siku ya Ijumaa, Mtume kana yaqra'u al-Jumaa bil a'la wal ghashiya, alikisoma suratul A'la sabbih isma na suratul Ghashiya. Hadithi nyingine kana yaqra'u bil jumu'ati wal munafiqin, ni suratul Juma na suratul Munafiqin. Sasa hii ni kuonesha kwamba mara nyingi akisoma hizi, lakini si kwamba siku zote akisoma. Hii kana tadullu ala thubuti wal istimrar, ni kwamba limethubutu lile jambo na limeendelea. Hapa Kuna swali aliulizwa Saidina Aisha an qiyami nabii sallallahu alaihi wasallam, kuinuka mtume fi Ramadhan, katika Ramadhani. Akasema ma kana yazidu fi Ramadhan wala fi ghairihi ala 11 rakaa, alikuwa hazidishi zaidi ya 13. Sasa watu huitukua hadithi hii kwamba hakuna salatu tarawih. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikiswali min al-laili 13, lakini suali ni kwamba min al-laili, je, hakuna hadithi ya kuwa watu waliswali tarawehe? Tarawehe na witri ni kitu mbalimbali, kama mtele kwa mtama. Tarawehe inaswaliwa awalul layl au awsatuhu, na mwisho ijalu akhiru salatikum alwitri. Mungu Mtume akwambia ijalu akhira salatikum, ijalie mwisho wa swala yenu, kwa sababu kuna swala nyingine, kuna qiyamu laili, si hizi witri. Umeinuka wewe kwanza wasoma waswali qiyamu laili, kisha waswali witri. Na tarawehe hakuna kulaliwa, hakuna chote. Ukishafuturu wewe waje zako msikitini waswali isha, waswali tarawehe. Na imethubutu kwa kuwa Saidina Abubakar amefanya, Saidina Umar amefanya, Saidina Ali amefanya, na Mtume asema alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidina. Sasa vipi hapa aliposema ma yazidu kad yazidu ala 11 raka, manake ilikuwa 11. Sasa vipi ikawa imezidi kwa thalatha? Tutaishikanisha vitu? Ni makana yazidu, hakuzidisha. Hapa ni kuonesha ma baada rak'atain tahajjud, kuna raka mbili za tahajjud pamoja na zile 11 inakuwa ni 13. Unaanza na kufungua swala ya usiku au swala ya witri kwa tahajjud, unaswali tahajjud raka mbili, inakuwa mukhtasar. Unasoma qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu, au pengine ukaongeza aya walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima, astaghfirullah astaghfirullah, qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili ukasoma qul huwallahu, kisha ukasoma waman ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima, astaghfirullah astaghfirullah. Swali rakateni, kisha ndo ukaswali witri. Pia hadithi hii twafundishwa kwamba waweza kuswali witri, jawazul itar bil khams majmu'an biduni salam, ukaswali raka tano moja kwa moja bila salamu. Pia kuna kauli ya raka tatu moja kwa moja, la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, alikuwa haketi mpaka mwisho, lakini sana ilikuwa ni mathna mathna.
Salatu leili ilikuwa ni mathna mathna, mbili mbili. Na masala ya witri pia kuna kunut, kuna kunuti kama vile usubuhi, na hii ni kudhihirisha ile sunna. Ajabu ni kwamba watu watakunuti kwenye subuhi, watakunuti kwenye witri, lakini asubuhi hawataki kukunuti. Kwenye faradhi hawataki kukunuti, kwenye sunna wataka kukunuti. Kunuti ni dua, na hakuna dua kubwa zaidi kama ile ndani ya swala. Na Mtume alimfundisha Sayyidina Al-Hasan akamwambia, soma Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik lana alkhaira fi ma atait. Na hadithi ya Anas imepokewa kwamba Mtume hakuata kutoa dua hini mpaka hata faraka dunia. Ikiwa kuna riwaya nyingine, hatusemi kwamba hakuna, ziko. Abi Hanifa kwake haikuthubutu hili ne? Wala Imam Ahmad haikuthubutu, lakini ni hadithi iko. Wallahu wa rasulu alam.